Kinachowasumbua ndugu zetu Polepole, kinachowasumbua ndugu zetu akina Gwajima ni chuki binafsi dhidi ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini ni kushindwa kwa lengo lao la kuona uongozi huu ambao wakati anaingia madarakani walisema atashindwa, walisema miradi haitokwisha, walisema kila kitu kitakwama, walisema nchi haitotawalika. Sasa yote yale ambayo watu walitamani kuyaona yakitokea hayajatokea. Sasa wanakuja na kipi? Ni lazima watunge huu uongo, watunge mambo ya kimichakato. Utasikia mikutano ilikuwa hivi, alimradi ni katika hali ile ya kutaka kuridhisha hisia ambazo zilipenda jambo fulani liwe, lakini halikuwa. Kwa hiyo la kwanza ambalo mimi naliona kinachosumbua hawa ambao wameshazungumza na wengine wengi ambao tutazidi kuwasikia katika mwaka huu wa uchaguzi ni ile chuki ambayo walikuwa nayo dhidi ya Rais Samia, na chuki ilikuwa inalenga na maono yao kwamba kila kitu kingelishindikana. Sasa uwezo wake wa kulisimamisha taifa na uwezo wake wa kufanya mambo ambayo walidhani yakwame na hayakukwama imewatengenezea hasara kubwa ya nafsi, na sasa ndio haya yanayosikika yanatungwa. Lakini bahati nzuri ni wanahabari ni mashahidi na Watanzania mashahidi, katika miaka yote iliyopita kila tulipokuwa tunakaribia miaka ya uchaguzi, mngelikuwa sasa hivi mmeshasikia ajenda kubwa pengine za upinzani na wakosoaji. Moja zingelielekeza labda kwenye ufisadi mkubwa, zingejielekeza katika mambo ambayo hayaendi, lakini kwa sababu hakuna ajenda ya ufisadi sasa hivi, ukiuliza kwamba tueleze ajenda ya ufisadi kwa ushahidi ulio wazi, watu hawana. Walitunga ajenda juu ya uwekezaji wa bandari, ufafanuzi ukatolewa na ikaonyeshwa kwamba lilikuwa ni mradi wenye maana na unaleta tija kwa taifa. Wakatunga ajenda mbalimbali juu ya masuala ya mikopo na nini, hoja zikaja kwamba mikopo inakopwa, lakini tunafanya hiki na hiki na hiki na taifa limeendelea kusonga mbele kwa sababu ya mikopo. Lakini ikaletwa mifano ya wazi juu ya mataifa mbalimbali duniani ambayo yanakopa zaidi ya sisi. Tukawaeleza juu ya taifa kama Marekani zaidi ya dola trilioni 31 ambalo inadaiwa taifa kama kubwa kama lile, lakini wakaelezwa juu ya deni la dunia zaidi ya dola trilioni 351 karibia deni la dunia. Kwa hiyo dunia yote ikaonekana, ili uweze kwenda lazima uchukue kingine kutoka kwa mwingine ili uendeleze kwako. Kwa ile hoja ikawa imeshindikana. Kwa hiyo kushindikana kwa hoja ya ufisadi, kushindikana kwa hoja ya kudanganya watu juu ya uwekezaji, kushindikana kwa hoja ya kwamba rais atashindwa, kushindikana kwa hoja kwamba nchi haitotawalika, kushindikana kwa hoja kwamba lazima mtu awe fulani, huyo hawezi, wa namna fulani. Haya ndiyo matokeo ya chuki ambazo mnazisikia. Haya ndiyo matokeo ya propaganda zinazoendeshwa na baadhi ya hao ambao tayari wanasikika na wengine ambao bado wamejificha. Tunatarajia kadiri muda unavyokwenda watazidi kujitokeza, lakini hili lote ni kundi ambalo lilikuwa linakusudia na lingefurahi kuona Rais Samia hafanikiwi kwenye uongozi wake. Sasa amefanikiwa, limevunjika moyo, linaanza kutoa hoja za upotoshaji kwa Watanzania ili kuweza kuwaaminisha kwa hilo. Kwa hiyo tunachokisema sisi kwanza kama wachambuzi, lakini kama katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Dodoma, kwamba hakuna hoja yoyote ya msingi ambayo unaiona ndani ya agenda hizi ambazo zinazungumzwa zaidi ya chuki, uhasama na roho mbaya juu ya uongozi uliopo, ambao kwa kweli nadhani kwa namna yote ile, kwa hoja za namna yote ile, hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukakwamisha kila ambacho Watanzania wameamua. Watanzania wana Dodoma wanayo imani kubwa sana na uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, na naamini kadiri muda unavyokwenda ndivyo uungwaji mkono kwake unazidi kuongezeka, na hawa wachache ambao wanajitokeza tokeza pia ni sehemu tu pengine ya wale ambao tumewaeleza, na tunaamini kwamba hawatofika mbali, kwa sababu uongo si biashara ya kudumu. Uongo ni biashara ya muda mfupi ambayo huwa haiwezi kuzaa faida yenye uhakika. Wako watu wenye mitizamo ya namna hiyo wengi ndani ya upinzani, lakini watu wanaharakati ambao mtaji wao mkubwa katika dunia ya mambo leo, uongo ni biashara. Kuna watu wanakula kwa sababu ya uongo. Hiyo ni kanuni ya kawaida katika dunia ya karne hii. Kwa hiyo kuna watu kutunga kwao uongo na kuaminisha watu wanapata faida, wanapata fedha kutokana na uongo huo. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba biashara yao ya uongo iendelee kuingiza faida, lakini haiwezi kuwa na athari yoyote katika mfumo imara wa uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, hasa tunapozungumza wakati huu ambao kila kitu kwa kweli kinakwenda vizuri kwa hakika yake.